Ndio maana tumekuja hapa. Na nashukuru kwamba rafiki yangu waziri wa mambo ya ndani yuko hapa. Tumekuwa naye bungeni. Mimi tumehudumu naye kamati moja ya bunge. Ni rafiki yangu, sio ule wa kuvuta, labda aje anikatae hapo. Kwa sababu anaweza kunikataa mimi. Kwa hiyo ndugu zangu, tumekuja kutoa pole na tunawapa pole sana. Na Baba Askofu, bila wala kuogopa wala kuona haya, wewe tunakufananisha na Askofu Desmond Tutu wa zama zile za ubaguzi wa rangi kule Afrika Kusini. Alisimama na kukemea utawala ulipokuwa unatenda maovu. Na wewe umekuwa mstari wa mbele katika nchi hii ambayo watu wanatekwa, wanapotea. Mtu anapotea, anatekwa. Ni viongozi wachache wanazungumza mambo haya, kwa sababu sio mambo mazuri kuzungumza zama hizi. Unaweza ukatoka hapa na wewe ukapotea. Na za wale watu wachache wanaoweza kusimama na wakasema hilo ni kosa, halifai, hao watu ni watu wanastahili heshima, na sisi tunakuheshimu sana Baba Askofu. Poleni sana watu wa Karagwe. Hizi zama za hofu na ukisema sana unaweza ukaumia, lakini sisi wengine tuko mstari wa mbele. Ndio maana watu wanajazwa hofu kila sehemu. Hata mwenyekiti wetu yuko ndani kwa sababu watu wana hofu naye, sio kwa sababu ana makosa, kwa sababu watu wana hofu. Wanatengeneza hata chaguzi ambazo haziwapi wananchi nafasi ya kuamua nani awe kiongozi wao. Sisi wengine tutaungana na kila anayesema ukweli na tutasimama naye. Mungu awabariki sana. Pole Baba Askofu, Mungu akubariki sana.